50,000. Na hilo unatakiwa utekeleze, sio ombi, ni lazima.
Chiku, hapa mimi sijaja kwa ajili ya tugombane au niondoke umenikasirikia. Lengo langu la kunileta hapa Chiku, natakiwa nikuombe radhi kwa kile kilichotokea. Mimi sikuwa na nia Katrina aje pale nyumbani, wala sikuwa na miadi naye kabisa yani. Naomba ulielewe hilo. Afu unatakiwa kujua kwamba mimi nakupenda tena sana tu.
Hivi unajisikia unapoongea? Hmm? Eti una mahusiano na Katrina. Haya, siku ile kilimleta nini pale? Nyumbani kwako alipajuaje?
Chiku, ujue Katrina yeye anaforce tu kuwa na mahusiano na mimi, lakini lengo langu na moyo wangu upo kwako.
Mimi sina shida ya msamaha wako na wala sina muda na wewe. Wewe nenda tu kaendelee na maisha yako.
Acha kunifanyia hivyo, acha kufanya moyo wangu usononeke kwa ajili yako. Katrina na mahusiano yake, mimi pia na mahusiano na wewe. Mimi najua unajua nakupenda na unafahamu hilo.
Unampenda Katrina, tena unampenda kwa dhati tu. Sijui umenielewa? Sikutaki na wala sikuhitaji. Unanilazimisha lazimisha nini?
Acha kunifanyia hivyo Chiku. Hebu jaribu kuniangalia. Jaribu basi hata kunitazama kwa jicho la huruma.
Nimekwambia hivi, sikutaki. Kwa nini unanilazimisha? Nenda bwana. Ah.
Chiku, mbona unataka kuwa na moyo mgumu kama jiwe? Mbona unataka kuwa na moyo mgumu kama simba wakati wewe ni binadamu? Eh? Hebu acha kufanya moyo wangu usononeke kwa ajili ya mahusiano yangu mimi na wewe. Eh? Au kwa sababu ya Katrina. Elewa kwamba mimi nakupenda Chiku. Ile ilitokea kama bahati mbaya. Unatakiwa ulielewe hilo bana. Nisamehe, naomba unisamehe.
Basi iko hivi, mimi sihitaji kuwa na wewe na wala sikutaki. Sikupendi. Toka kwangu.
Mimi hapa sitoki.
Eh?
Siondoki.
Haya sawa, mimi niko ndani. Nini bwana, vipi? Eh? Niachie bwana. Nitapiga kelele, unataka kunibaka? Niachie bwana. Mapenzi, mwenye mapenzi utakuwa wewe.
Mshenzi nini? Chiku. Chiku.
Ah bwana wewe kwenda bwana. Ah.
Niambie kaka, si umeniita?
Nafurahi bana kukuona, na kingine hongera kwa kufaulu kwenda chuo. Nacho maana Futa kaniambia umefaulu. Hongera sana. Nachokuomba tu nenda kule kapambane, kuwa na uchungu na familia yenu ulivyo, uje umusaidie kaka yako, na imani kabisa utamwangusha. Na jana alikuja nyumbani, nikamshauri tukaenda kukopa hela kama 1,100,000 na 1,500,000 kwa ajili ya kukusaidia wewe uende chuo. Kwa hiyo na imani ujumbe utakuwa umeshafikishwa.
Kwa hiyo muda wote nategemea labda utakuwa utaenda chuo.
Hapo kwenye maandalizi kwanza ndio umenipa taarifa ngeni za mikopo, nilikuwa sijui. Kwenye maandalizi namsubiri yeye, maana yeye ndo kasema nimsubiri kwenye masuala ya fedha. Unaona? Kwa namsubiri yeye. Kwa hiyo kishafanikiwa ndo nitajiandaa.
Hebu umesema una taarifa yoyote kuhusu mkopo?
Ndiyo, hizo taarifa ndo umenipa wewe.
Daya, acha matani bana. Jana tumetoka kukopa 1,500,000 ikupeleke chuo ya kuanzia chuo na ya kuzungushia mtaji fanye biashara kwa ajili ya kuwa na rejesha. Sasa ila kujaharibika chochote bana, lakini na imani akirudi atakwambia, na kama huna taarifa mimi nitaanza kukwambia. Naona. Kwa hiyo jiandae na imani utamsaidia, sio kwamba uende chuo sasa ukaanza na magrupu ambayo yalikuwa hajulikani, upotee kwenye ramani ili tu Hidaya tulikuwa tunataka tusaidie, haupo bana, utaniumiza moyo wangu, maana kitu nilichokiweka kwa ajili yako kiwanja changu kile. Sasa sitegemei kija utokee labda mimi nimetoa kiwanja na nyumba yenu ya ulisi ile tumeiweka kwa ajili ya kuchukua mkopo, afu baadaye wewe uje useme ushindwe shule bana, utaniumiza sana. Sisi sura yangu utaificha watu bana, sitarajii.
Hela yote hiyo mmewekeza nini?
Ile nyumba yenu ya ulisi na mimi nimetoa kiwanja, kwa hiyo sitegemei ndugu yangu kuniangusha, ndio maana nakwambia
Basi mimi nimekuelewa, ila atakuja niambie kwa nini hajanipa hizo taarifa.
haina shida, mimi nakuombea ukienda masomo mema, japo ukiona kabla ya yote nawahi sana kutakia masomo mema bana. Huu wakati wa kuondoka nikuage nasema nikuage kwa amani, ukasome salama bana, mdogo wangu.
Haya, poa, mimi nilikuwa naelekea sokoni.
Haina shida. Karibu tena bana. Futa. Hujamwambia mdogo wake. Ha? Ngoja tuone.
Kolabo, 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 kolabo. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demo kijijaza tunakuja du, tunaluka naye yani 2 by 2, I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa kola.
Halo? Mambo. Sasa mbona hujaniambia kama unaondoka?
Kuondoka wapi?
Si hapa nyumbani, niko nyumbani hapa.
Sasa John, labda ulichokizoea kwangu nini?
Kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Ambacho uelewi nini? Au nadhani sisi uchafu unaofanya wewe na huyo ex wako? Hapa kwa taarifa yako nikwambie tu. Hapo nimesha hapa na chumba nimekabidhi. Kwa vitu vyako utavikuta hapo nje. Ukipenda ukavichukue, ukipenda uache. Na kuanzia leo sitaki unitafute tena, sitaki unijue tena. Nadhani tumeelewana.
Lakini Katrina, haya mambo si tungekaa tukaongea yakaisha. Kwani kuna kipi kibaya zaidi nimefanya?
Nimeshamaliza, Tafuti tena.
Kwani sasa hivi uko wapi? Halo? Halo?
Kolabo, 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 kolabo. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demu kijejaza tunakuja du, tunaluka naye yani 2 by 2, I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa kolabo, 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 kolabo.
Wewe mwanamke, nini tatizo?
Naumwa tumbo,
Nauma tumbo?
naumwa tumbo
Na hilo tumbo limeanza kuuma muda gani?
tangia mchana, ila nilikuwa napuuza tu.
Unapuuza na unauma tumbo.
Ndio,
Ngoja nibadilishe nguo tuende hospitalini sasa.
hapana,
Hapana nini wakati tumbo linakuuma?
taenda kesho,
Una uhakika gani kama unaweza kufika kesho?
tavumilia tu, nitaenda kesho. Maana mchana nilienda wakasema natakiwa nipigwe ultrasound.
Umeenda mchana, umeambiwa upige ultrasound, na hiyo ultrasound ukakwambia shilingi ngapi?
50,000.
Okay, sawa. Nina uwezo wa kupiga simu mbili tatu nikapata hiyo 50,000 sasa hivi na tukaenda hospitalini, sawa? Nichukue simu yangu.
Hapana Mungu. Taenda kesho.
Sasa my dear, wewe unaumwa alafu unaongelea habari ya kesho.
Asubuhi pakikucha taenda tu hospitali.
Okay, sawa. Mimi sasa hivi na shilingi 30,000. Lakini kuja kufika asubuhi naweza kupiga hizo simu mbili tatu nikapata 20,000 nikawa 50,000. Sawa, ila nitakupeleka mimi mwenyewe.
Sasa ukinipeleka wewe, nani ataenda kazini?
No. Usiniambie habari ya kazini. Unajua kabisa kwamba wewe ndio kila kitu kwa upande wangu. Yaani unaelewa ni jinsi gani ninavyokupenda. Sihitaji uende mbali na mimi.
Najua. Lakini mimi si mashoga zangu wapo watanisindikiza tu.
Una hakika unaweza kulala sasa hivi mpaka kucha.
Vumilia tu.
Okay. Msogea kidogo.
Unanishinda mtaa, sawa maisha ni foreni, ndiyo sikatai mie. Kwa nini naandamwa na madeni ambayo sijakopa mie? Kusema kweli mimdhamini wala sidaiwi mie. Basi niachieni, tawapa hela yenu nyie. KOLABO, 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 KOLABO. Mtani kwangu niogope nini? Kitani kwangu misijali mimi. Ni mwendo wa mitungi mikasi tu, demu akijijaza tunakuja tu, tunaluka naye yani 2 by 2. I mean 4 by 2 kolabo. Mtaa umechafuka kila ninapopita, vurugu ya nini balaa. Sisi ndo wale tulioshindwa vita, lakini bado tunang'aa mwendo wa KOLABO, KOLABO,